Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mume ambaye kwamba yulatifu zaujatihi, ni mume ambaye kwamba ana lutf na upole na wake zake katika kila janib, katika vitendo, katika maneno. Bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi ambayo kwamba yajulikana kama hadithu Ummi Zar. Hadithi ndefu sana, maarufu na talabat ilm, naona mko wengi hapa, rudini mkaitafuta hadithi kama hii, ina fawaid nyingi za kilugha katika ilmu al-ijtimaa, katika masaili ya ndoa. Sayyida Aisha asema jalasat 11 niswa yataahadna wa yataaqadna ala an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wamekaa wanawake 11 Wasema hakuna kuficha habari za mume zetu, kila mmoja mueleze mume wake. Huyu anasema zauji ayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki au fallaki au jamaa kulla laki. Utasikia mustalahat hapa za kuumiza kichwa. Fawaid nyingi za kilugha ziko katika hadithi kama hii. Almuhimu kila mmoja akawa na mweleza wake. Alipofika 11 Umu Zarra akaanza kumweleza Abu Zarra. Abu Zarra wama adraka ma Abu Zarra. Akaenda Ibnu Abi Zar, sio bintu Abi Zar. Mpaka katika baadhi ya riwaya asema alikaribia kumsifu kalb, mbwa wa Abu Zar. Lakini utashangaa huyo Abu Zar mwenyewe si mume wake wa sasa. Abu Zar alimwacha, sasa yuko na mume mwingine. Sifa zote hizo ni za mume aliyetangulia ambaye kwamba amemtaliki. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia yote yale akamwambia kuntu laki ka Abi Zar li Ummi Zar. Akamwambia Saida Aisha, mimi nimekuwa kwako kama Abu Zar kwa Ummu Zar, ghaira anni la utalliquki, isipokuwa mimi sitakupa talaka sikutaliki. Abu Zar alimtaliki mke wake. Unaona? Maneno mazuri, maneno matamu, hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akiwaambia wake zake. Sisi katika majumba yetu hili mara nyingi linakosekana, na mwanamke ni kiumbe dhaifu. Ndio naona katika Qur'ani tuna wala tahzani, usihuzunike. Kwa nini Mwenyezi Mungu anakataa huzuni kwa mwanamke? Kwa sababu moyo wake ni mwepesi, haraka sana kuvunjika. Neno dogo tu linaweza kumvunja mvunja kabisa. Ndio maana akituambia rifqan bil qawarir, kuweni wapole na qawarir. Qawarir jamaa ya qarura. Qarura ni chupa ya kigai, yani ukiibana sana unaivunja, ikikuanguka inavunjika. Jua namna gani utaibeba. Yeah. Sasa njoo tuangalie katika jamii zetu sisi. Anaweza kutoka mke akamfuata mume akamwambia mume wangu nimeungua nikiwa nakupikia. Akamwambia huo ni moto wa dunia, kuna wa jahannam wa kusubiri. Unaona hatari? Ya Latif. Mmoja ametaka kumpigiliza mke wake kwa maneno, akakosa heshima, akaenda kutumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wake alikuwa hajui kupika vizuri, akaandika inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanya kwa itqani, kwa uzuri. Akaichukua akaibandika kwenye friji kule jikoni. Mke wake akija akisoma, napigilizwa mimi nipike vizuri. Mke aliichukua akaenda akaibandika chumbani kwenye kitanda. Itqani anza kule kisha inakuja huku.